Dada, mimi nilikuwa nataka nikueleze kitu.
Niambie mdogo wangu.
Ngoja nikuonyeshe kitu. Nataka nikuonyeshe kitu kizuri. Afu nishauri.
Mbona naanza kutabasamu kabla sijamaliziwa neno?
Leti kwanza. Kwambie kitu dada, mwenzako huyu hapa. Ndio mchumba wangu anataka nioe. Kwa hiyo niko nataka unishauri.
Kweli kabisa umeamua, uko serious?
Ndiyo dada, niko serious, mimi nishachoka maisha ya usingo. Kaa na mwanaume anasumbua tu. Kasema ataka kuniona mimi sasa nimeshindwa kukubali. Nikasema ngoja kwanza nikamuulize dadangu anishauri ili nisije katumbukia pabaya tena mambo mengine yakawa ndivyo sivyo.
Kwa hilo nikupe hongera mdogo wangu. Umefanya kitu cha maana. Yaani hapo umetumia akili nzuri sana. Huyo mvulana mimi ninamjua na familia yao naifahamu. Yaani iko vizuri. Ni familia ambayo haina shida. Yaani kwanza, yaani kiufupi tu haina hata migogoro migogoro. Na ni familia ambayo yenye stara.
Yaani mimi hata sijaamini. Nikajua bana ananidanganya. Si ndo wale sijui wakaa pale bondeni pale. Yaani mimi nimekutana naye tu hapo njiani, akaniomba namba ya simu, akanitumia picha yake. Kaniambia eti anataka kunioa.
Ni jambo zuri, ila tu nikuelekeze kitu. Yaani umefanya, mimi nimefurahi tu kwa kuwa umeniheshimu, umechukulia heshima na umejua kwamba mimi ni mkubwa wako. Yaani kusema ukweli, ile familia iko vizuri. Ni familia ambayo haina shida, haina mazongo. Yaani kwanza inamudu dini. Ile familia imeshika dini. Sasa na kama kweli mdogo wangu umeamua kuolewa na familia hile na umekubali na kweli yule kaka akakupenda, yule kaka ni anasali. Ile familia imeshika dini mdogo wangu.
Hapo kwenye dini sisapo dada. Hapo kwenye dini mdogo wako unanijua.
Subiri sasa nikwambie. Yaani hakuna familia yoyote isiyokuwa na dini. Yaani kiufupi hamna kabila ambayo haina dini, hakuna familia ambayo haifuatilii dini. Ila tu kutokana na matendo ya mtu. Na kama kweli umeamua kuolewa na familia ile mdogo wangu, sio vibaya. Kwanza mimi nimefurahi kiufupi. Na sisi tutaheshimika. Ila tu inatakiwa ni muonekano wako uliokuwa nao sasa hivi au muonekano wako uliokuwa nao wa zamani, kuanzia sasa ni ubadilike. Hicho kichwa chako inatakiwa ni yani hivi vidude hivi unavyovitengeneza hivi hivi uachane navyo. Kama ni kunyoa, kanyoe uanze upya kusuka. Kama ni kusuka basi inshallah hivi vinachanika mdogo wangu. Unaosha maji, unachana, unasuka nywele zako za kawaida. Mtoto wa kike ni kujistiri. Haya mavazi haya kwa sasa yapotezee. Yaani haya mavazi achana nayo. Yaani kama unahitaji kuvaa hivi, kuna mavazi fulani yanaitwa baibui. Baibui unaweza ukavaa na hii hapa kwa ndani. Usinione mimi dadako naivaa madila ni mshamba, hapana. Haya ni mavazi ya stara. Kwa hiyo kama umepata mume na familia ile mdogo wangu, jishikilie cha kwanza kwenye dini, cha pili pia nakusikuwa na upendo na mumeo. Sawa? Uwe na heshima na hata wakwe zako. Na nakwambia ubadili mavazi kwa sababu unaweza ukakutana hata na mama mkwe wako njiani, hata kama ni bado ndoa haijapita. Anaweza akaenda kumwambia mwanae, oh, simuoe yule, mavazi yake ya ajabu, hana heshima, sijui ni na nini, si unaelewa? Ndio maana nakuelekeza. Kwa kama ni hivyo mdogo wangu, mimi nafurahi na nakuombea Mungu hilo jambo liwe la heri na iwe ni kweli na lipite.
Basi asante dada.
Takutunza kabati la milango mitatu. Sawa pachangu.
Nashukuru. Mimi ndo maana nakupenda.
Na mimi ndo maana nakupenda hata kama unanikosea. Mimi ndo mkubwa ila wewe tu hujui.
Ila kweli.
Mimi nakupenda sana mdogo wangu.
Asante dada.
Kwa sababu hata mama akifa leo kesho mimi ndo nitakaye kulinda wewe.
Kweli.
Popote niendapo, lakini lazima moyo wangu, fikra yangu, akili yangu iwe kwako.
Asante dada.
Sawa, yazingatie nilokuambia na uyafanyie kazi. Sawa kipenzi?
Sawa dada, nimekuelewa.
Sawa, Mungu akupe uzima.
Basi ngoja mimi niende zangu ndani mara moja.
Unaenda kufanya nini?
Nakuja dada, si naenda tu hapo. Naenda kuangalia kwanza nguo, naenda kukutana naye.
Haya, kavae alafu uje.
Aya.
Uje nikuelekeze kitu kizuri, sawa mdogo wangu?
Aya.
Haya mwaya.
Hey, kama mdogo wangu kapata mume ataka kuolewa, nitafurahi sana maana nilikuwa nawaza yaani mdogo wangu huyu ataishi vipi, atakuwa nani? Ila kama kaamua kubadili mawazo na anajiongeza, ni kweli nimeamini kuna utoto na kuna utu uzima. Naamini sasa hivi mdogo wangu amefikia kwenye hatua ya utu uzima. Nitafurahi sana hiyo siku, sijui itakuwaje mimi hivi nilivyo jamani. Si nitashona nguo gani jamani, dada wa mwali. Ngoja nisipige makelele watu wasisikie. Na siku hizi naye ndoa issue, mtu akisikia mtoto wa mtu anataka kuolewa, unalogwa. Na nitamwambia mdogo wangu asitangaze tangaze ovyo.